Mbili Said Jamshid bin Abdallah bado yuko hai, yuko Oman na umri wake ni miaka 95. Kwa hiyo katika eneo hili tutakwenda kuona makaburi ya hao tisa, wajukuu wa mfalme, watoto wa mfalme na watu wengine. Na hii hapa ni picha ya sultani wa kwanza kutawala Zanzibar, Sultan Said Said bin Sultan. Alitawala Omani kuanzia mwaka 1804 hadi mwaka 1856. Utawala wake ulikuwa Omani, Zanzibar na maeneo mengine yakiwemo Mogadishu, Mozambique, Mombasa, Uganda, tunaita East Africa, ndio katika maeneo yake. Ahmed bin Said huyo alikuwa ni waziri mkuu wa kwanza wakati wa utawala wa Said bin Sultan, lakini wakati wa Said Majid, wakati wa Said Barghash ndiye alikuwa waziri mkuu hapa Zanzibar. Said hao wote ni hawa watoto wajukuu wa Said Said bin Sultani. Na Mheshimiwa Rais, eneo la mwisho katika makumbusho hii ni mtoto wa Said Saidi ambaye alikufa mwanzoni kabla baba yake mwaka 1854. Na hawa ni watoto wachanga na wadogo ambao walikufa mwanzoni wa Said Said bin Sultani. Ile pale ni kaburi la Sharifa binti Barghash, mtoto wa Sultan Barghash. Ukuta ambao unaoona huu umejengwa mwaka 1870 wakati wa Said Majid bin Said kwa ajili ya kumpa heshima baba yake. Na hata haya material unayoyaona hapa yalitoka India. Inasemekana hata wataalamu waliokuja kujenga, na ukuta huu uligharimu pesa nyingi sana.
Nafanya biashara za Kizanzibari, vitu vya asili patao 70. Kiomba tutapita kwa dakika moja tu.
Na kuna vitu vingine, na huu mlango mazali nimeupenda kwa ridhaa yangu, na wale pale ni wazazi wetu ambao wanataka pia kuona.
Mgomba, mtu asikate ndizi akatupa mgomba, kama ilivyo kisiwa chetu ni cha utalii, tunaweza kutunza kwa utalii na mapambo na ujumla. Kwa hiyo karibu, lakini pia tuna chungu chetu hichi cha partition mbili, baba anaweza kuwa tayari ana
Majani ya mgomba haya.
Majani ya mgomba. Hayo ni majani ya mgomba bila kutia rangi yoyote, ambayo nimesanifu kufanya picha kwa ajili za Mji Mkongwe kama hivi.
Cha nazi. Asante mheshimiwa. Kifuu.
Karibu. Asante sana. Ni akina Tabata huwa tunatengeneza majira, tunaandika nacho yote tengenezewa.
Hussein Mwinyi, Nuru ya Mji Mkongwe, mitano tena.
Mitano tena.
Safi. Naona anashawishi awe mshasli 800,000 samani atajishindia kikombe na kitita cha shilingi 800,000 taslim. Huyo ni mshindi wetu wa pili wa mashindano yetu. Washiriki wote wale 10 tutafika kwa ajili ya kupokea medali na zawadi.